Jabez alifanya maombi, na maombi hufanywa sana baada ya mtu kujitazama na kujiangalia. Unaangalia hali yako, maisha yako, mahali unapita, unaona sina hii, sina hii, sina hii, sina hii, nimekosa hiki, nimekosa hiki, nimekafanya. Akafanya maombi, na tukasema maombi ya Yabesi ilikuwa maombi tatu. Number one, akaomba Mungu ambariki, na kama aliomba Mungu ambariki, kwa hivyo alikuwa maskini, hakuwa amebarikiwa. Namba two, akaomba Mungu ampanue. Nikwambia baraka ni kitu ya mtu binafsi. Nina gari yangu, nina nyumba yangu, nina shamba yangu, nina kaduka yangu, hapo nimebarikiwa, lakini sijakuwa tajiri. Lakini Yabesi hakupenda tu abarikiwe, lakini Yabesi alipenda afanye nini? Apanuke. Na nilikwambia kwa mtu kupanuka, apanuke binafsi. Kwa mtu kupanuka, anapanuka na watu wengi, kwa sababu inahitaji kuwe na shughuli mingi. Kuna kazi hapo, kuna kazi pale, kuna kazi pale, kuna makazi mjini, kuna kazi vijijini. Sasa una watu wengi mna operate nao, ndio kitu inafanya nini? Inapanuka. Lakini namba 3, akaomba akishabarikiwa na kupanuka, Bwana amlinde. Kuna wale wamepanuka walikuwa matajiri, lakini hawakuvuka hiyo mwaka, wamefariki. Sasa akaomba na amlinde na mikono mibaya, amlinde na maadui. Na Biblia inasema Mungu akajibu maombi ya Yabesi. Na tunataka maombi yetu ifanye nini? Ijibiwe. Hakuna mtu anataka akue pasipo kubarikiwa. Sote tunataka mbingu itubariki. Namba 2, hakuna mtu anataka kuwa mipaka yake iko limited, aweze kupita hapo. Kuna mtu maisha yake avukake kupata 200,000. Siku anapata 200,000 ndio muujiza kubwa. Kuna mtu maisha yake avukake au hajawahi, anatembeaka kwa hajawahi kupanda ndege. Mipaka, na hatuhitaji kuwa na mipaka, tunahitaji kuwa na maisha yenye iko free. Tunafanya kile tunataka, tunaenda pale tunataka, na tunaishi au kula kile kitu tunataka. Lakini kasema sasa, kusudi maombi ya Jabesi ijibiwe, ilihitaji mambo saba. Namba 1, atoke umaskini abarikiwe. Namba 2, atoke kubarikiwe apanuke. Namba 3, na kisha kupanuka vitu vyake vyote vikalindwa. Na ndio Biblia inasema Yabesi akapata heshima. Nakwambia heshima inategemea na vitu mtu alivyo navyo. Umebarikiwa kiasi gani? Umepanuka kiasi gani? Umelindwa kiasi gani? Mwisho ya siku Yabesi akaheshimiwa na ndugu zake zote. Na tunataka mahali pote tunapatikana watu watuheshimu. Sasa tukasema kusudi Yabesi afikie kiwango ilihitaji mambo saba. Kitu ya kwanza tulisema kama mtu anataka kupanuka, sio mtu apanuke peke yake, anapanuka na watu. Na ndio kila asubuhi, kila mchana, kila jioni Mungu anakukutanisha na nani? Na watu. Na mtu mwenyewe anafikiria kwa maisha yake anaweza kuinuka peke yake, ndoto ya mchana. Mtu aweze kuinuka kama yeye, lazima kuwe na watu. Ukiwa unapambana wewe, kama utapata tu vitu kwa kiasi fulani, utafikia tu vitu kwa kiasi fulani. Lakini kama mtu anafikiria kwenda mbali na kuwa big, ni mtu anafikiria kutumika na watu kwa timu. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati wote wako watu pamoja na hakuna umoja, hakuna jambo yote ya maana inaweza kufanyika. Na kusudi watu watumike pamoja na umoja, kuwa pamoja na umoja, nilikwambia inahitaji mambo mbili. Utajiri wa mtu, baraka ya mtu ni mtu. Mungu anapokutanisha na mtu, anakutanisha na baraka. Vitu vyote tunataka kuvipata hapa duniani, vitu vyote tunahaja nayo hapa duniani viko kwa mikono ya watu. Sasa na mtu yote asiyejua kutunza mahusiano, kwa hiyo huyo mtu pia asitarajie kwenda mahali popote, Kwa sababu hakuna kitu hapa duniani iko empty. Hakuna shamba hapa Dar es Salaam, kuna shamba iko haina kwa mikono ya mtu. Mashamba yote iko kwa mikono ya nani? Ya watu. Nyumba zote iko kwa mikono ya nani? Ya watu. Pesa yote iko kwa mikono ya nani? Ya watu. Sasa kama nataka kupata shamba, kiwanja Dar es Salaam, pesa, nyumba, inategemea mahusiano yangu na wale watu Mungu amenikutanisha nao wapi? Dar es Salaam. Na kama ninataka kubaki kapa bila chochote, ni kila watu takutana nao hapa Dar es Salaam, najaribu kuharibu na kuvunja hiyo relation. Na ndio nikwambia mahusiano inatunzwa kwa mambo njia mbili. Njia ya kwanza inatunzwa na maneno mazuri. Hakikisha yule unaongea naye asubuhi, mchana, jioni, unatumia lugha sahihi. Mahusiano inatunzwa kwa njia ya pili na vitendo vizuri. Kama mtu ana matendo mazuri, iko na haribu hiyo relation Mungu amempatia. Hakuna siku pesa itaanguka mbinguni iokote hapa duniani. Mbinguni hakuna pesa. Hakuna siku mbinguni nguo itaanguka yaanguke hapa duniani. Hakuna. Vitu vyote tunavihitaji viko kwa mikono ya nani? Ya watu. Na ndio maana ukikutana na mtu amesoma, ukikutana na mtu wa kusoma, ukikutana na tajiri, ukikutana na maskini, ukikutana na mtu mjini, ukikutana na mtu kijijini, mwenyeji na mgeni, hakikisha unatunza nini? Mahusiano. Watu wanapokuwa pamoja na umoja, wanaweza kufanya chochote kile wanataka. Lakini watu wakiwa pamoja bila umoja, na kitu kinasababisha watu kutokuwa pamoja bila umoja ni mambo mangapi? Kuongeleana vibaya. Haujue kuongea na watu vizuri, au unaongelea mtu mambo isiyo kweli. Namba 2, kutendeana vibaya. Hakikisha kama huna kitu kizuri ya kuongea juu ya mtu, na hakikisha kama huna kitu kizuri cha kutenda juu ya mtu, usimfanyie kitu kibaya na usimwongelee kitu kibaya. Kwa sababu mahusiano, relation yote inatunzwa na mambo mbili, maneno mazuri na matendo mazuri. Na wakati wote maneno si mazuri na wakati wote matendo si mazuri, jua hakikisha unavunja hiyo mahusiano. Na unapovunja mahusiano unavunja baraka yako. Mbinguni hakuna pesa, mbinguni hakuna chochote. Kila kitu tunakihitaji kiko hapa duniani na kiko kwa mikono ya nani? Ya mtu. Kila kitu kile tunakihitaji kiko kwa mikono ya mtu. Na ndio kila asubuhi Mungu atakupatia mtu mpya. Kila mchana Mungu anakuletea mtu. Wakati Mungu anakuletea mtu tu, analeta baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kusudi igeuke kuwa baraka, itategemea hiyo relation unaitunza kwa mfumo ipi. Namba 2, tukasema ilibidi Jabez ajue chanzo ya matatizo yake, kwamba wao watu walipelekwa katika nchi imejaa asali na maziwa. Walipoingia katika hiyo nchi hawakutarajia siku moja kulala njaa, kwa sababu Mungu ndiye alisema. Lakini wakaanza kujipata wanapatia shida shida. Lakini tatizo Jabez akakuja kugundua walipofika katika hiyo nchi ya ahadi, matatizo ya ukoo wake ya Warekabu. Babu yao akawaambia hao watu wafanye kinyume na neno ya Mungu, wasilime, wasifanye kitu chochote, wakae tu hivyo. Kwa hiyo walijipata maskini kutokana na madhabahu, matatizo ya kifamilia ya kwao. Na nikwambia uweze mwaka ujao maisha yako haiweze kubadilika kama hujajua kwanza chanzo ya vile uko. Kwa nini niko hivi? Kwa nini nina shida? Kwa nini niko maskini? Kwa nini mambo yangu yaendelee yake? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Lazima kwanza ujue kwa nini uko kwa hiyo level. Ujue kwa nini mambo yako ishikake. Ujue kwa nini maisha yako yaende. Lazima ujue chanzo. Na chanzo yawa ilikuwa madhabahu ya kwao, madhabahu ya umaskini. Na inaweza kuwezekana pia unatokana na familia maskini. Na kama hujajua chanzo, nakwambia uombe, ufunge, ukemee, hata utumie nguvu kiasi gani next year, Utajikuta hata tena unashuka zaidi nyuma chini kuliko vile ulikuwa mwaka wa 2025. Na tukasema pointi ya tatu, tukasema ilibidi kusudi sasa atoke chini na afanye nini? Ilibidi Yabesi wafanye nini? Kazi, kwa sababu walikuwa wanatumika. Kama walikuwa maskini kwa sababu walikuwa wanafanya kazi. Na ndio tulisema kama Mungu amesema mwaka ujao ni mwaka wa kutupanua, kwa hiyo kwa lugha fupi tunaita ni mwaka wa kufanya nini? Kazi. Na ukifanya kazi kawaida unapata vitu ya nini? Ya kawaida. Ukifanya kazi ya uzembe unapata vitu ya nini? Ya uzembe. Lakini ukifanya kazi kisahihi unapata vitu vya kisahihi. Kwa hiyo kufanya kazi, kama mtu afanye kitu aweze kupata kitu. Lakini namba tu, katika kufanya kazi mtu anaweza kuifanya kwa mifumo tatu. Biblia inasema katika kitabu ya Yeremia 45 mstari wake wa 10, Biblia inasema alaaniwe, si abarikiwe, alaaniwe mtu yeyote anayefanya kazi, iwe ya Mungu iwe kazi ya kawaida, anaifanya kwa kulegea, kwa uzembe. Mtu anapofanya shughuli yake bila kuwa committed, ajitoe, Biblia inasema asibarikiwe, Biblia inasema analaaniwa. Kuna watu wanafanya kazi wakizembea. Hiyo ni mfumo ya kwanza. Mfumo ya pili ya kufanya kazi, kuna watu wanafanya kazi kikawaida, kimazoea. Na ukifanya kikawaida na kimazoea utapata vitu ya kawaida. Vitu ya kawaida watu wote wanayo, na sisi hatutaki kupata vitu ya kawaida, tunataka kupata vitu ya ziada. Na kusudi upate vitu ya ziada, lazima pia utumike kwa nini? Na nguvu kwa zaidi. Na ndio nakuta Yakobo alipokuwa anachunga kondoo ng'ombe ya Yetro, hakuwa anachunga kama wachungaji wengine wote, alikuwa anatumika kwa mifumo tofauti tofauti tofauti. Lazima unakuwa mbunifu, unabuni hiki, unabuni hiki, unaanzisha hiki. Lakini ukiona mtu anatumika tu kawaida, kila kitu vile anafanyaka unakutaka ordinary, anafanyaka hivi, anaanzaka hivi, anaendaka hivi. Shetani akishajua hauende mahali popote, haufike mahali popote. Kila siku mtu mwenyewe anafanya kazi, Mkristo, mtumishi wa Mungu, lazima anakuwa mbunifu, creativity. Anaunda, anatengeneza jambo fulani, anabuni kitu fulani, anabuni njia fulani, anabuni njia fulani. Mwisho ya siku ndio utaona, kwa sababu una ubunifu. Ukiangalia watoto wa dunia wale wa Vodacom wanabuni kila siku kitu kipya, wanatengeneza kila kitu siku, wanafanya kila kitu kitu pya, na inavutia na ina attract na inaweza kupanua kazi yao. Lakini twende kuangalia sasa pointi ya nne leo. Tuko pointi ya nne, tuko ya nne. Basi tumeandika ya leo na tutasimamia hapa. Tutaenda kusoma kitabu ya Nehemia sura yake ya pili mlango wake wa 17 mpaka 20. Nehemia sura yake ya pili mlango wake wa 17 mpaka 20. Nehemi chapter 2, chapter 2, chapter 2 verse 17 to 20.
Nehemia sura ya pili mstari wa 17 mpaka 20. Kisha nikawaambia, naona hali hii dhaifu tuliyonayo, jinsi Yerusalemu ilivyo wakati wa kale, na malango yake yameteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu, ili tusiwe vipofu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu, nikaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu uliokuwa mwema juu yangu, pia na namna ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, na tuondoke twende. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Mtumishi wako Waamoni na Gesheri Waarabu walitucheka, wakatudharau, wakasema, "Ni nini neno hili linalofanya? Je, ni tasa ninyi juu ya mfalme?" Mstari wa 20. Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala utukufu katika maisha yenu.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Utaketi chini. Tunasema kusudi mtu aweze kupanuka kunahitaji mambo saba. Tunasema kusudi kanisa ipanuke inahitaji mambo saba. Kusudi taifa, familia ipanuke inahitaji mambo saba. Na tunasema jambo ya kwanza, lazima watu wakuwe pamoja na kuwe na umoja. Jambo ya pili, lazima kujua chanzo, kitu gani inasababisha sisi kukosa kuendelea na kupanuka. Na jambo ya tatu, sasa tutainuka kufanya kazi, kwa sababu bila kazi, kama unataka kuona Mungu asifanye chochote kwa maisha yako, funga mikono na usifanye kitu, na utaona Mungu hafanyi. Mungu atumike na mtu mwenye hatumiki. Na unisikilize, Mungu anatarajia ile hatua unafanya, hasa ukimsogelea na yeye anafanya nini? Anasogea. Ukienda mbali na yeye, kama utumiki, Mungu hatumiki. Ukitumika na uzembe, anafanya naye na uzembe. Ukitumika na kawaida, anafanya nawe na kawaida. Lakini ukitumika na ziada, Mungu anafanya nawe na ziada kwa maisha yako. Sasa Biblia inasema mahali tumetoka kusoma maandiko ni Mungu aliweka ndani ya moyo wa Nehemia kwamba nchi ya kwao, utajiri, kufanikiwa, maendeleo ya taifa ya Israeli ilitegemea kama mji wa Yerusalemu huko nini salama. Lakini hiyo jiji ya Yerusalemu ilikuwa imebomolewa, ukuta yake imechomwa, na watu wote walikuwa kwa shida, na Mungu akaweka ndani ya moyo wa Nehemia mawazo mazuri ya kurudia kujenga kwao. Ni mawazo mazuri. Hakuna mtu ana mawazo mazuri, kila mmoja ana mawazo, lakini kwa bahati mbaya mawazo inabaki kuwa mawazo na mawazo haigeuke kuwa kweli. Nikwambia, kama unataka mawazo itoke mawazo na kugeuka kuwa kweli, inahitaji mambo tisa. Na maskini wa kutupwa wana mawazo makubwa, wana mawazo mazuri, na wale wenyewe hawana mbele, hawana nyuma, wana mawazo mizuri, lakini kusudi mawazo itoke kuwa mawazo na igeuke kweli, inahitaji mambo tisa. Tulisema mawazo Nehemia alipata kwamba anataka kurudia kujenga kwao, lakini hakuwa na taarifa ya kwao, kwa sababu alikuwa anaishi kwa nchi ya kigeni. Ikambidi kitu ya kwanza kutafuta kwanza taarifa ya kila kitu. Chochote kile unataka kufanya kusudi ufanikiwe, lazima uwe na taarifa ya kila kitu, na uwe na taarifa ya kuona na kusikia. Na ndio nakwambia watoto wa dunia kabla waanzishe chochote wanafanya kitu inaitwa kwa English research, kwa Kifaransa recherche, kwa Kiswahili utafiti. Kama anataka kufanya shughuli fulani, lazima apate utafiti, achunguze, ajue hii kitu kusudi ifanikiwe inahitaji nini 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 nini. Lakini watu wa Mungu mara mingi wanafanya tu vitu akihisi, anaanzisha mara moja, na ukihisi na kuanzisha mara moja, upende usipende, utafeli. Nehemia akapata ripoti ya kusikia kuhusu kwao kutokana na kazi yake ya nani, lakini yeye mwenyewe akaenda Jerusalem akaona hali. Kama mwaka ujao unataka kuanzisha biashara, lazima kwanza ufanye utafiti kwa hiyo kitu unataka kuanzisha. Chochote utaanzisha bila kufanya utafiti, hata kama ndio Mungu alisema, kitafeli, kwa sababu kutakuwa vitu mingi hauna, vitu mingi haujui, vitu mingi haiko sahihi. Sasa Nehemia akafanya utafiti, na baada ya kupata utafiti ya kujua kunahitajike, shida iko, shida iko, shida iko. Namba 2, Biblia inasema akafanya maombi, akaomba, kwa sababu kama vitu vinaharibika kwa maisha yetu, anayeharibu vitu kwa maisha yetu ni nani? Ni Shetani. Kwa sababu mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu inaharibu mapenzi ya nani? Ya Shetani. Tukibarikiwa, pepo ya umaskini inakosa nini? Kazi. Ukioa, pepo ya ubachela inakosa nini? Kazi. Ukifanya Inakosa kazi. Ukiwa na afya nzuri, pepo ya magonjwa inafanya nini? Inakosa kazi. Sasa akaomba, kwa sababu ni mambo ya kiroho, akaiombea. Alikwambia namba 1, fanya utafiti mwaka tunaokuja. Na ndio tulikuwa na kikao hapa Disemba, tumefanya kikao kwa ajili ya mwaka ujao kuhusu kanisa yetu. Tunaangalia tunahitaji, kunahitaji, na ndio tunaona tunaanza Januari, tunaanza kuhubiri kwa redio. Kwa sababu kwa nini tumeona? Tunaona tuna watu lakini si wengi, watu wamesimama. Lazima tufanye uinjilisti, na mbinu tumetumia, tunaanza kuhubiri kwa redio wiki tu ya kwanza ya Januari, mwaka yote mzima, kila wiki tutakuwa na hubiri kwa redio. Sasa unafanya utafiti, nini hatuna na nini tunayo. Lakini namba 2, kisha kufanya utafiti, mambo yote ya Mungu inapiganisha mambo ya nani? Ya shetani. Chochote kile kizuri uko unataka kufanya maishani mwako kinataka kupiganisha kazi ya shetani, lazima kuomba. Lakini namba 3 tukasema akamwombea mfalme apate kibali kwa nani? Kwa mfalme. Tulisema mfalme alikuwa na sifa ngapi? Tatu kwake. Aliajiriwa kwa mfalme, kwa hiyo alikuwa mfanyakazi kwa mfalme. Na unajua kuna watu wanaajiriwa na watu, huyo tu ni boss na yeye ni mfanyakazi, wanaishia kiwango. Lakini Nehemia alienda na boss kwa kiwango ya juu. Kando alikuwa mfalme, alikuwa rafiki ya nani? Ya mfalme. Na Yesu akawaambia wanafunzi wake, yeye alikuwa boss, anasimamia huduma, ana kampuni, lakini akawaambia wafanyakazi wake wote 120, akawaambia sitawaita tena wanafunzi, lakini nitawaita wanani? Marafiki. Wakati hujafikia kuwa na mtu rafiki, umefeli, haujafanikiwa. Hata ndoa inahitaji itoke mume na mke, inahitaji wageuke mume na mke wageuke kuwa nani? Marafiki. Wakati wote hujafikia na mtu kiwango ya kuwa rafiki, jua hujafanikiwa kwa huyo mtu. Kwa sababu unaweza ukafiche mtu yote mambo yako, lakini rafiki afanye nini? Afichwe. Unaweza kuficha wazazi wako, unaweza kuficha familia yako, lakini rafiki unamwambia kila kitu. Na sasa Nehemia, kando mfalme alikuwa tajiri kwake, amemwajiri, amempa kazi ya kuwa anampatia chakula, lakini namba 2 alikuwa rafiki. Na mtu kuwa rafiki lazima ni mtu anajua kutunza mahusiano, ana maneno mazuri na matendo mazuri. Mtu aweze kugeuka rafiki yako kama unaongea vibaya juu yake, it is impossible. Mtu aweze kugeuka rafiki yako wakati uko unafanya matendo yenye mabaya, it is impossible. Kwa mtu kugeuka rafiki yako lazima ni mtu unaongea vizuri juu yake, na ni lazima mtu unafanya mambo mazuri juu yake. Sasa namba 3, kwa nini aliomba kwa ajili ya mfalme? Kile Nehemia alitaka kufanya, mfalme alifanikiwa kwa. Nehemia alitaka kujenga nchi yao, na huyu mfalme alikuwa anamtumikia. Ndio kwa wakati huu alijenga nchi yake na ikatawala manchi nyingine yote. Kwa hiyo tukasema sifa ya kwanza, nakwambia una mawazo, lakini mawazo itauzwa kwa watu, lakini ni watu wa kina nani nitaambia ile kitu nataka kufanya? Ni watu walio marafiki yangu. Unapoenda kuambia mtu akupendi, mambo yako anaipiganisha, anaanza kuitafutia kila njia, ataipiganisha kwa maneno, ataipiganisha kwa vitendo, atatumia kila njia na kila mbinu kupiganisha kile kitu uko unafanya. Yusufu alipoeleza mawazo yake mzuri, ameota ndoto, ni ndoto inatoka kwa Mungu, anaeleza mbele ya ndugu yake, lakini pasipo kujua kwamba ndugu yake hawamtaki. Kutokana na maono yake alipoeleza, hawa ndugu yake wakaanza kumpiganisha kwa maneno na wakaanza kumpiganisha kwa matendo. Sasa maono kile Mungu ameweka ndani ya mawazo yetu, kile tunataka kufanya 2026 kwa ajili ya maisha yetu binafsi, kwa ajili ya kanisa, hatutaelezea kila mtu, hapana. Tutaelezea marafiki wa ndani ya kanisa na marafiki wa nje ya kanisa, wale tunajua wanaongea vizuri kuhusu sisi, wale tunajua wanafanya mambo mazuri. Na kujua mtu ni rafiki yako ni very simple, kitu rahisi, kitu simple sana. Kwa sababu rafiki wa mtu atakufanyia mambo mazuri, rafiki wa mtu atakuongelea mambo mazuri, na mtu asiye rafiki yako atakufanyia kila asubuhi mambo mabaya, na mtu asiye rafiki yako atakuongelea kila siku mambo mabaya. Hata kwa chini chini utaisikia kwa mbali, utaijua na utaielewa.
Sasa Biblia inasema akaomba apate kibali kwa mfalme, kwa sababu mfalme alikuwa na uwezo ya kumsaidia aweze kujenga kwao. Na sisi tunaomba hivyo na tumefanya hiyo maombi. Na unisikilize, kuanzia kesho wale watapenda kuungana na mimi, lakini si lazima. Kuanzia kesho naanza maombi ya siku 3, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, prayer and fasting, kabla ya tuvuke mwaka. Tunataka plani zetu zote masaa 72 takuwa mbele ya uwepo wa Bwana, bila kula, bila kunywa. Tunataka mipango yote tunaweka hii mwaka tupate kibali mbele ya nani? Ya Mungu kwanza. Kwa sababu Mungu akitupatia kibali mbele ya watu wote tutakubalika. Lakini namba 2, kwa nini aliomba apate kibali kwa mfalme? Anataka kujenga nchi na mfalme ndio ana experience. Ninaweza kuwa na mawazo, nina marafiki, lakini huyu rafiki ajue biashara, sione sababu ya kumshirikisha kwa sababu hata nisaidia kitu, ataleta mawazo yenye haifanani. Naweza kuwa na mawazo ya kujenga nyumba na rafiki yangu hajawahi hata kujenga nyumba. Sasa itakuwa tunashirikisha watu wakiwa na sifa mbili. Namba 1 ni rafiki, mtu anayekupenda. Rafiki ni kusema mtu anayekupenda anaongea vizuri juu yako. Rafiki ni kusema mtu anayekupenda anafanya mambo mazuri juu yako. Lakini hata akiwa rafiki, naangalia sifa ya pili, hii vitu nataka kufanya anavijua au afanye nini? Havijui. Kama havijui, sione sababu ya kumshirikisha, kwa sababu hakuna ushauri wote sahihi atanipatia. Na akamshirikisha mfalme, na kwa sababu mfalme ndio alikuwa anajenga nchi, mfalme akampa kibali akaenda. Lakini tunisikilize, tunasema ndio maana tuna sababu ya watu. Nakwambia huwezi enda sifa ya maskini ni mtu ajue kutunza relation. Anakutana na yule huyo hapa, anamsengenya pale, anamuongea vibaya, anamuongea vibaya. Kisha huyu mtu anayesikia anaanza kumwambia, kumbe huyu mtu ni wa hivi. Ukikutana na mtu mwingine anaweza kukuambia kwa nini unaniongea vibaya. Mwingine ananyamaza, lakini tayari anajua huyu mtu hana maana. Sifa ya maskini ni kukutana na watu na kuongea ongea vitu vibaya. Hiyo ndio sifa ya vibaya. Na sifa ya maskini ni kufanya vitu vibaya na makusudi. Lakini watu wenyewe wanaendelea na kuwa matajiri duniani. Watu wenyewe wanapanuka, wana sifa mbili, wanaongea tu vizuri juu ya watu, kwa sababu chochote unakitafuta kiko kwa mikono ya nani? Ya mtu. Sasa inategemea unaongea nini, inategemea unafanya nini. Na hapa duniani hakuna secret, hakuna siri duniani, hakuna siri. Wewe unaongea kule unafikiri hawajui, mwisho inafikia. Na mtu mwenyewe kuna hekima anakuangalia tu, kumbe ni wa hivi, ananyamaza, anakuacha. Utaona ile nguvu aliyokuwa nayo inatoka, kwa sababu tayari amesikia umefanya hivi, umeongea, umefanya hivi, umetenda hivi. Urafiki unatunzwa na maneno mazuri na vitendo vizuri. Nawaambia Wakristo wa Coming Seed Fellowship, kama una kitu kizuri cha kuongea juu ya mtu na hauna kitu kizuri cha kufanya juu ya mtu, usimfanyie ile kitu kibaya na usimwongelee kitu kibaya. Aujue kesho. Kaka zake na Yusufu walipoongea vibaya na walipomfanyia, hawakuwa najua kesho kwamba Yusufu ndio atakuwa waziri mkuu ya taifa ya Misri, na walipofika wakakuwa na aibu. Na hatuhitaji kuwa na aibu. Tunataka vile Mungu ametukutanisha hapa leo, kesho hujui tutakutana Marekani, tunakumbatiana, tunaambia, lakini kwa sababu kuna maneno mabaya na vitendo, unaanza kumwangalia kwa mbali, unashindwa, unakosa nguvu. Sasa tukasema sasa, baada ya kuomba na mfalme kumpa kibali, ndio mahali tumetoka kusoma mahali, na mbingu imetupatia kibali kwamba mwaka ujao sisi ni mwaka tunaenda kufanya nini? Kupanuka. Mapepo ipende sipende, watu wapende sipende, Dar es Salaam ipende sipende, next year nabaki siku chache, tunaenda kupanuka. Kanisa inaenda kupanuka. Kando ya kanisa kupanuka, maisha ya watu katika kanisa hili inaenda kupanuka. Lakini sasa baada ya kugundua, ndio akaita sasa Waisraeli wote. Nehemia aliporudi kwa wanachunguza, anaona kila kitu ana kibali.
Na sisi tuna kibali. Bwana ndio ametuambia tukupanga, tukufikiria. Bwana anatuambia next year, mwaka ujao ni mwaka tunaenda kupanuka. Akaita ndugu zake, nakwambia huwezi kupanuka peke yako, never. Na mara mingi kuna mafamilia mingi wako maskini kwa sababu anataka yeye ndio akuwe na pesa, wamheshimu yeye, wamwogope yeye. Mtu ukiona mtu binafsi hawezi enda mahali popote, hawezi fika. Mungu si mbinafsi, shetani ni mbinafsi, na ndio maana hakwenda mahali popote, hakufika mahali popote. Mungu anataka vitu kitimu, lakini shetani anataka yeye wamuone yeye ndio ana gari nzuri, wamuone yeye ndio anafanya kitu kizuri, wamuone yeye, wamsifu yeye, waongelee tu kuhusu yeye. Biblia inasema akaita ndugu zake akamwambia, muangalie hali. Lazima ujue hali yako, na wakati ujue hali yako aweze kuchukua kupata conscience nzuri. Angalia hali tuko kwayo, angalia maisha. Mji wa Yerusalemu yenyewe walisema itakuwa kioo, yenyewe walisema itakuwa kielelezo. Angalia watu wako kwa ziki, angalia vile ukuta wa Yerusalemu imebomolewa, kwa adui mtu yote anaweza kutuvamia wakati wote, na angalia vile malango yake imechomwa kwa moto. Akaanza kueleza vile mfalme alipata kibali kwa mfalme, akamwambia basi tuinuke, tusimame na tufanye nini? Tujenge. Biblia inasema walipoinuka, kwa hiyo wanainuka kufanya kazi, na ndio mwaka ujao, na mtaanza kuona mwaka ujao, sinaanza wiki Ijumaa ile wiki ile mnatusikia sisi kwa redio tunaanza. Tulianza redio kitambo, wewe si unajua tulikuwa tunahubiri redio, tuliacha kwa sababu tulikuwa na place. Sasa tumepata place, hatujalishi, na Mungu atatupatia kibali ya mamilioni kulipa kwa redio, tutaipata. Hata redio iko very expensive, lakini ile kibali ya mamilioni Mungu atatupatia, na hiyo kazi ya Mungu itasimama. Sasa Biblia sasa, walipoanza sasa kujenga, kwa kufanya kazi, unapoamua kutaka kuanza kufanya kile Mungu anataka ufanye, nini hutokea? Biblia inasema Sanbalati na Tobia, maadui wa taifa ya Israeli, waliposikia kwamba Waisraeli wameinuka, wanataka kufanya nini? Kujenga mji yao, kujenga ukuta wao, na wakuwe na amani na waishi maisha ya salama, wakakasirika. Wakati wote tunataka kuinuka kufanya kile Mungu ametuambia, upande wa shetani unafanya nini? Unakasirika. Kwa sababu shetani anafurahia kutuona tunalala njaa, anasikia vizuri. Shetani anafurahia kutuona hatuna mke, hatuna mume, anasikia vizuri. Shetani anafurahia kuona maisha yetu hayana maelekeo, anasikia vizuri. Kwa nini? Ukiwa kwa hiyo hali, shetani iko najua kuna kwa wakati moja na kwa namna moja na jinsi ingine yoyote unaweza enda kufanya nini? Kumsujudia. Kwa sababu mtu akiwa na maisha yake mazuri anaenda kutafuta nini kwa shetani? Hakuna. Ndoa ya mtu ikiwa na amani anaenda kutafuta nini kwa shetani? Hakuna. Biashara ya mtu ikiwa inasonga mbele anaenda kutafuta nini kwa shetani? Hakuna. Mambo yako ikiwa mazuri, ukiona watu wanaenda kwa shetani, watu wanaenda tu kwa shetani kwa sababu mambo yako nini? Mabaya. Sasa wakati wote kunatokea kwamba kuna kitu kizuri kinataka kufanyika kwa ajili ya watoto wa Mungu, shetani afurahi. Wakati Mungu anamtuma Yesu, tulikuwa tunaongelea Pasaka la Christmas Alhamisi. Wakati tu Yesu alizalika kwamba anataka kuya kuokoa watu, Biblia inasema mfalme Herode aliposikia, mfalme Herode ni picha ya shetani, akaua watoto wote waliozaliwa, kwa sababu hawataki maisha ya watu wa Israeli ikuwe nini? Mazuri. Na Paulo anasema sisi ndio Waisraeli wa kweli wa kiroho. Wakati wote kitu kizuri kinapangwa kwa ajili ya Mungu, kazi ya Mungu. Wakati wote kitu kizuri kinapangwa kwa ajili ya maisha ya watoto wa Mungu, lazima hapo hapo shetani atainuka. Atainuka kwa njia yote, atainuka kwa namna yote kutaka kupiganisha kile kitu kizuri. Mungu alipomtokea Ibrahimu baba yetu, akamwambia unalia kwa sababu ya watoto, utazaa watoto, lakini hii taifa wako, hii familia itabebwa katika nchi ya kigeni kwa utumwa, na itakaa kule miaka 450, na itapokuwa miaka 450 kule, mimi Nitawakomboa. Angalia, walipofika kule Misri mwaka wa 10 Farao hakuwa na shida, mwaka wa 50 Farao hakuwa na shida, mwaka wa 100 Farao hakuwa na shida, mwaka wa 400 Farao. Ilipofika mwaka wa 440, kwa sababu ni maneno tayari shetani amesikia na watu wamesikia, Farao akatoa amri, mtoto wote wa mwanaume mwenye atazaliwa lazima afanye nini? Auawe. Musa alipozaliwa, wakati wowote Mungu anataka, tunasikia na kutaka kuanza kufanya kile Mungu ameweka ndani ya moyo, shetani anafanya nini? Anainuka. Na ukiwa mjinga unaogopa, ukiwa mjinga unatishika, ukiwa mjinga unakata tamaa. Lakini akiinuka, sisi na sisi tunafanya nini? Tunainuka zaidi. Ndio kila wakati ukitaanzisha kitu fulani, ukitaanzisha uchumba, unaona kunatokea. Ukitaka kuanzisha biashara, kuna kunatokea. Ukikuwa na mpango fulani, kunatokea vitu negative negative vyenye havifanani hiyo kitu, kwa sababu shetani anajua kile kitu nataka kufanya, kile kitu naanzisha ni kitu kinaweza kupeleka mbali. Sasa walipoamua wote, Nehemia, makuhani, magistrate, taifa nzima Israeli wakasema tuinuke na tujenge. Ndio Biblia inasema maadui wa taifa ya Israeli, Sanbalati na Tobia, wakainuka wakasema, nini wako nafanya pale? Wakaanza kuwaziaki, wakaanza kuwachekelea, unataka kujitia, unataka kujifanya rebel, waasi na mfalme. Lakini Nehemia akawaambia, ninyi hamna na nafasi hapa, na tunaambia shetani 2026 hana na nafasi hapa kwetu. Kile sisi tunaenda kufanya, tunaenda kufanya kile Mungu alisema, tunaenda kujenga, tunaenda kujenga, kupanuka, maisha yetu ipanuke, familia yetu ipanuke, kazi yetu ipanuke, kanisa ya Mungu ipanuke. Kwa hiyo mwaka ujao, na nyote iongea sana Jumapili ijao, leo sipende kuacha, tutakuwa nafanya kazi mkono mmoja tukiwa na mkuki na mkono mmoja tukiwa nafanya nini? Tunajenga. Kwa mwaka ujao tutakuwa nafanya biashara yetu, tutakuwa nafanya kazi ya Mungu, lakini mkono mwingine tukiwa na silaha za kiroho. Tunaomba, tunafunga, tunakesha, tutatafuta uso wa Mungu zaidi, kwa sababu Mungu anaposema unataka kwenda kupanuka, shetani atapanga, atatumia kila njia, kila mbinu kutaka kuzuia makusudi ya Mungu kukosa kufanya nini? Kufanikiwa. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.